Joto la kisiasa linazidi kupanda kuhusiana na pendekezo la kuitia katiba kiraka cha kwanza, shabaha ikiwa ni kuubadilisha mfumo wa utawala kama inavyopendekezwa na vinara wa muungano wa CORD. Viongozi wa upinzani Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula, ambao wako kaunti ya Mombasa kwa kikao cha kamati ya kiufundi ya muungano wa CORD, wamesisitiza kuwa sharti katiba ipigwe msasa ili kuubadilisha mfumo wa sasa wa urais na kulipa bunge mamlaka zaidi.
The second question of the referendum that we seek to advance is to change the system of government to the extent of accountability. How do we make the executive accountable effectively to the elected representatives of the people and to the people who are represented in these assemblies?
Hata hivyo, naibu wa rais William Ruto, ambaye pia yuko eneo la Pwani kwa kongamano kuu la chama cha wanasheria nchini LSK huko kaunti ya Kwale, amepuuzilia mbali pendekezo la kura ya maamuzi kubadilisha mfumo wa utawala na kuwataka viongozi wa upinzani wajipe shughuli.
And look at them straight in the face and ask them, if they had won the election, would they be pushing for a referendum to change the constitution? Would they?
Msimamo wa Ruto ukitilia pondo semi za Rais Uhuru Kenyatta hapo jana alipotaja wazo la kuibadilisha katiba kama kupoteza muda na kuwapotosha wananchi.
Uchaguzi umeisha, hata bado watu hawajapoa, hawajawapumua, hawajatulia. Umeanzisha siasa tena ati sijui unataka referendum. Kwani ulikuwa wapi wakati tulikuwa tunapitisha katiba? Yeah?
If you lose an election, there is something called next time.
Muungano wa CORD pia unasisitiza kuwa sharti katiba ipigwe kiraka kingine ili kufanikisha ugatuzi na kuzipa serikali za kaunti mamlaka zaidi na fedha za kutosha kubuni miradi ya maendeleo mashinani.
And we support the initiative to amend the constitution in order to enhance to more than 40%, 40 to 50% sharing of the revenue collected nationally to go to the counties.
Serikali ya kitaifa hata hivyo imejitetea kuhusu mchango wake katika ufanisi wa ugatuzi.
Counties can now access their equitable share of the 210 billion to underwrite service delivery with regard to the functions devolved to counties under the fourth schedule of our constitution.
Pendekezo la kubadilisha katiba, haswa vipengele vinavyohusiana na mfumo wa utawala na swala la ugatuzi, sharti liungwe mkono na angalau mabunge ya kaunti 24 na pia idadi kubwa ya Wakenya katika kura ya maamuzi. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.